Ili maza tutaka kwende sawa sawa tu, lazima tuwe wawazi na tuwe wa kweli. Watu wa mwisho kuridhia hizo kanuni zikatumike kwenye masoko ni baraza la madiwani ambalo mimi ndio mwenyekiti wake. Maanake zikienda zikatumika hazijapata ridhaa ya madiwani, zitakuwa hazina uhalali wa kutumika kwenye masoko ambayo yanamilikiwa na Manispaa Magharibi B. Lakini hilo moja. La pili, nadhani mmewaona wenzenu kule wanafanya kazi. Kwa mfano, sijui, nadhani hii itakuwa homework kwenu, mtakuwa mrudi tena kwa wanachama wenu. Kama sikosei, kule Dar es Salaam nimeona kwa mfano wauza tungule, yule mkuu wa soko na mwenyekiti wa jumuiya akiwataka wauza tungule, anaye mtu wake mmoja wauza tungule wote anawakilisha. Maana yake si lazima aitishe forum ya watu wote. Floor ya kwanza anaye katibu wake au mwenyekiti wake wa ile floor ya kwanza. Kwa hiyo akiwataka watu wa floor ya kwanza kuwapatia ujumbe, anamtumia yule. Kitu ambacho kwenu hicho sijakiona. Nadhani mnatakiwa mkafanye homework zenu vizuri. Kwa sababu honest nyinyi, sina hakika sana na Jumbi, kwa sababu Jumbi na watu wao wanakwenda vizuri. Nadhani nyinyi mmechelewa, hawa wamechelewa, lakini hawa wanakwenda vizuri yuko nyie. Lazima niseme ukweli. Amna naogopa mkurugenzi. Hawa wamejifunza kwenu, lakini wamefika mbali hao. Na kwa nini wamefika mbali? Wamesafisha nafsi zao. Mambo haya mkisafisha nafsi zenu mtaona yanakwenda smooth kabisa. Maanake kila mmoja, katibu afanye kazi yake ukatibu, makamu mwenyekiti afanye umakamu wake, mwenyekiti afanye mwenyekiti wake, mambo yaende. Hatutegemei kumwona mtu wa jumuiya eti anaomba watu wafanye makosa, yeye ndio nambari moja. Manake automatic huo uongozi hafai. Manake mimi niombe leo jumba la manispaa lianguke, sifai kuwa meya. Ama niwe mimi ndio mtu wa mwanzo kutaka mambo yaharibike hapa. Kwa hiyo uongozi utakuwa haukufai. Kwa hiyo rudini kwanza kwa wanachama, kwa sababu nina mashaka pia na huko. Watambue, waelewesheni nini chombo, nini kazi yenu, na msiwafiche mambo haya. Madhali sisi tumeamua kusafia nia, na nyinyi waambieni kuna moja mbili tatu, haki zenu moja mbili, mtaona wanachama wale watakuja na watakueleweni. Sasa kwa mfano, tutakwenda kwenye masoko mapya, floor ya chini yote kiongozi wao Juma Alikombo muuza nyanya. Mkiwa mna shida naye mnamwita Juma Alikombo na wengine, na mkuu wa soko, mnafahamiana nyote, maisha yanaenda mbele. Hakuna mtu wa kumtega mwenzio mtu yote. Tukienda hivyo, tutafanikiwa. Tukianza tu hivi ndio tutakuwa ndio ile tunaitana vikao kila siku hapa, tunapiga maji haya tunaondoka. Lakini tutakuwa hatujatimiza, hatujamtendea haki Mheshimiwa Rais. Karibuni bilioni sijui 48 zimewekwa pale za Mzanzibari mlipa kodi, na sisi ndio tukazishughulikie, tukatunze masoko yale ili serikali irejeshe zile pesa, ili watu wengine wako ndani huko wapelekewe matibabu ya afya. Sasa si vyema, ni vyema tukapenda cha kwetu. Rais katokea soko lile, sidhani kama kwa Tanzania kuna soko kama lile. Kwa tushukuru kwa tulichopewa. Tusianze kusema kwamba sijui maduka kidogo. Tumshukuru Mungu wetu, tutaingia motoni. Huwa nakwambia niko nimekaa hapa. Shukuru kwa tulichokipata. Na bahati nzuri, hofu rabak, mimi sina shida mlango, na huu mkurugenzi wangu na uhakika namjua hana shida mlango, kwa sababu huo mlango wetu wa mwanandani tu nyanda moja unatutosha sisi kuuzia biashara zetu zote. Kwa hiyo sina shida ya Nungwi, Jumbi, sina shida ya kupelekwa. Lazima niseme ukweli. Na kwa sababu Msua si akaanza kutengeneza nini, akaona hii milango inakuwa kidogo kwa sababu mimi nataka 10, mkurugenzi anataka 10, sisi hatutaki. Mimi wa kwanza sitaki, mimi sifanye biashara. Na mambo haya unatakiwa uondoke nayo tangu mwanzo. Mimi nataka wapi mtu mkamweke mfanya biashara akaniibia pale? Mimi naogopa mambo ya kuibiwa. Mimi sina time ya kuuza duka. Kwa ndugu zangu, tusaidiane, tulisukume, na nyinyi wenyewe mnajua jana si leo.